Nail on the head. Eh?
Saa 48 baada ya gavana wa Machakos kumuhusisha aliyekuwa makamu wa rais ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, seneta mmoja na mbunge wa Mavoko Patrick Makau katika unyakuzi wa ardhi, gavana huyo alirejea tena mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu uhasibu wa pesa za umma. Mutua ambaye alifika mbele ya kamati hiyo akiwa amejihami na stakabadhi kadhaa, hata hivyo alishindwa kuthibitisha madai yake.
In that report, in the next place where it is mentioning to beneficiaries is on page 34, if you can go there, please. On page 34, no senator is mentioned. Kalonzo is not mentioned. They say His Worship Mayor, Councillor Patrick Makau, 2.5 acres. I want to assume that he then became an MP thereafter. However, after mentioning him, the report says documentary proof of the above allegations was not availed.
The letter itself gives speculative allegations, not supported with evidence of even the documents which were supposed to be attached to the EACC, Lands Commission, to go through these processes.
The document that I brought here was brought to my office. It was copied to me. And it is a document of public interest. It is a document that makes allegations, not just to me or to this committee, but to the body that is tasked on investigating corruption and a body that is tasked on also the issues of land grabbing in this country. So, trying to say that this document should not be placed before this house, to me, and I think to wananchi who are watching, would amount to cover up.
Wanakamati hiyo baada ya kusikiza mawasilisho yake na kukagua stakabadhi hiyo ya kurasa 98 hawakuridhika na madai yake. Gavana huyo aliwasilisha barua mbili, moja aliyoandika mwenyewe akiwaalika maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuchunguza visa vya unyakuzi wa ardhi kwenye kaunti hiyo, na nyingine iliyoandikwa na kampuni ya mawakili ya Ndegwa na Ndegwa kwa serikali ya kaunti hiyo. Stakabadhi hiyo hata hivyo haikuwa na ushahidi wowote wa kumhusisha Kalonzo na madai ya Mutua.
What you need to do, if you have anything, this house has procedure. If you think you have a problem that is as heavy as the one you think you have mentioned, and you are dispatching that completely out of this, you raise a petition. Then Senate will transact that, put it to the right committee of lands, which is going to follow to the door to support the county properly.
Seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi hata hivyo alitofautiana na mwenyekiti wa kamati hiyo John Lonyangapuo kuhusu uhalisi wa stakabadhi hiyo, akisema suala la unyakuzi wa ardhi limetajwa kwenye ripoti ya uhasibu. Kamati hiyo sasa itashirikiana na serikali ya kaunti hiyo na tume ya kitaifa kuhusu ardhi kubainisha ukweli kuhusu ardhi hiyo ya thamani ya shilingi milioni 963. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.